Manispaa ya Dodoma ilikabidhiwa jukumu la kuendeleza mji mkuu au makao makuu ya nchi. Shughuli zote ambazo zilikuwa zikifanywa na iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu zilikuwa sasa zimekabidhiwa manispaa ya Dodoma. Ni kweli kuna sintofahamu kwa wananchi kwamba nini kinaendelea. Sasa nimewaita hapa leo kutoa habari, tuzungumze na kuwahabarisha wananchi wa Dodoma, wa manispaa ya Dodoma na Watanzania kwa ujumla kwamba halmashauri ya manispaa ya Dodoma mpaka sasa tunavyozungumza na nyinyi waandishi wa habari, tumesha resume, yani tumeshachukua shughuli na zote zilizofanywa na CDA na tunaendelea kuzitekeleza kama kawaida. Huduma zote zinapatikana kama kawaida. Mtakumbuka niliwaahidi mkutano wetu uliopita na nikawapa muda kwamba shughuli fulani shughuli fulani itafanyika, lakini mpaka sasa shughuli zimeshaanza kufanya kazi, tunatoa huduma zote kama kawaida. Huduma ya kuandaa hati tumeanza, huduma ya kufanya transfer, yani kubadilisha umiliki tunafanya, huduma ya kutoa vibali tunafanya. Labda nianze na swala hili la shughuli ya utoaji vibali vya ujenzi. Baada ya kukabidhiwa ofisi hii iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu, tayari kulikuwa na maombi mbalimbali ya wananchi waliokuwa wakisubiri kupata vibali, na kuna maombi kabla na baada yaliwasilishwa ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Dodoma. Mpaka hivi leo ninavyowaambia ndugu waandishi wa habari, sina ombi lolote ambalo sijaishughulikia. Yote yaliyokabidhiwa kwenye ofisi yangu yote yamekamilika, na mpaka sasa nina vibali nimesaini, tunaona na vitabu hapa viwili, vibali vya ujenzi 150. Na mtaona kuna baadhi ya mafaili hapo ya wateja ambao waliwasilisha maombi ya kuomba vibali vya ujenzi, na tumejitahidi sana kufanya kazi kwa kasi sana. Ni kweli kipindi cha nyuma kulikuwa na changamoto ya vibali, lakini sisi hatutaki kuona changamoto hii inaendelea tena baada ya jukumu hili kukabidhiwa manispaa ya Dodoma. Na tutatumia utaratibu wa kuwapa taarifa hawa wateja waliowasilisha maombi yao ya vibali vya ujenzi. Kuanzia sasa ninavyozungumza na nyinyi, tutabandika matangazo kwenye mbao zote za matangazo ya manispaa ya Dodoma. Wale wateja wote ambao waliwasilisha maombi ya vibali vya ujenzi waje wachukue vibali vyao ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma. Na tulichokubaliana kama halmashauri ya manispaa ya Dodoma, kibali cha ujenzi kwa mteja kisikae zaidi ya siku 7. Ndani ya siku 7 mteja apewe kibali chake cha ujenzi akajenge. Ikichelewa siku 7, yamkini kuna marekebisho ya mchoro ambao uliowasilishwa na mteja unapaswa urekebishwe. Kwa hiyo sisi tuna jukumu pia la kushauri namna ya ujenzi kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wakati mwingine kiwanja kichoombewa kibali cha ujenzi kina mgogoro. Kwa hiyo hatuwezi kutoa kibali cha ujenzi kwenye eneo ambalo lina mgogoro. Ni lazima mgogoro utatuliwe na sisi ndio tutoe kibali cha ujenzi. Lakini kama mteja anawasilisha maombi ya kibali cha ujenzi, ndani ya siku 7 anapata kibali chake. Lakini pia huduma ya kubadilisha umiliki, yani transfer of right of occupancy. Kuna wateja waliowasilisha maombi yao wakati wa CDA ya kubadilisha umiliki wa kiwanja au nyumba. Jukumu hili nalo tumeshalianzia kazi, tumeshaanza kulifanyia kazi. Kwa bahati nzuri, huduma hii ya kubadilisha umiliki ni mchakato unaoanzia manispaa Dodoma na unakamilika ofisi ya msajili wa hati wa kanda ya kati. Sisi tunaanzisha mchakato kwa maana ya nyaraka zote zinakuwa lodged hapa, zinawasilishwa ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Dodoma, analipia malipo stahili ya serikali ya kuhamisha umiliki. Lakini vyema nikasema kuna malipo ambayo yanafahamika kwa mujibu wa sheria. Utapokuja ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Dodoma, unapotaka kufanya uhamisho wa miliki wa kiwanja au nyumba, kwa maana ya hati ulionayo baada ya kuuziana na mtu aliyekuuzia kiwanja au nyumba, kuna malipo ya kisheria. Kwanza kuna asilimia moja ya gharama ya thamani ya kiwanja au gharama ya mnunuzi wa kiwanja au nyumba, 1% au ya thamani. Niseme kuna thamani kwa sababu unapokuja ofisi ya mkurugenzi wa manispaa una nyaraka mbili, inaweza mkataba wa mauziano pamoja na taarifa ya uthamini. Sasa ile ambayo iko juu Kati ya hizi mbili ndio tunaifanyia assessment, yani tathmini ya malipo. Kwa hiyo malipo ni 1% ya thamani ya kiwanja au nyumba. Kama ni milioni 20 inachukuliwa 1%. Lakini pia kuna malipo mengine ya capital gain, ongezeko la thamani ambayo ni 10% ya thamani ya kiwanja au nyumba utalipia TRA. Lakini pia kuna malipo mengine ya 1% ofisi ya msajili wa hati, 1% utalipa malipo kwa ajili ya usajili wa hati. Sasa sisi tumeshaanza hiyo kazi mara moja na tumekubaliana na mkuu wangu wa idara hapa mipango miji Njewele ni kwamba tumejipa muda ndani pia ya siku 7 kutoka tarehe ya mtu amewasilisha maombi ya kuomba kuhamisha umiliki. Sisi tumemaliza kazi yetu na lile faili liwasilishwe tayari ofisi ya msajili wa hati wa kanda ya kati. Kwa namna gani mtaona tumejipanga kuhakikisha huduma hizi zinaenda kwa kasi na kwa wakati ili kuhakikisha Dodoma inakwenda kujengwa. Huduma nyingine ya umilikishaji wa viwanja kwa maana ya maandalizi ya kupata hati miliki kwa mujibu wa agizo la Mheshimiwa Rais ya miaka 99, nasi tumejipanga kutoa, tumeshaanza kuchapa hizo hati. Kwa bahati nzuri huwa tuna vifaa vya kuchapia hati vinatoka Wizara ya Ardhi. Kwa awamu hii ya kwanza walitupa vifaa 300 kwa maana ya magamba yale ya hati yenyewe na crested paper, karatasi laini kwa ajili ya maandalizi ya hati. Sasa mpaka sasa tumeshakamilisha maandalizi ya hati takriban 180 kwa wateja wetu. Lakini ni mpango kwetu sisi Manispaa ya Dodoma, ni changamoto tu kidogo ya watumishi, yani wataalamu. Tunamshukuru Mungu tumeshapata kibali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Mkurugenzi wa Manispaa ya Dodoma kama accounting officer kwa mujibu wa sheria anaweza kutoa ajira za mkataba. Sasa hii maana yake nini? Katika eneo hili la mipango miji, idara ya mipango miji ardhi, kuna watu muhimu sana kama wataalamu wanapaswa kuwepo. Kuna watu wa pima ardhi, surveyors. Mpaka sasa ninao watu wanne surveyors kwenye idara hii ya mpango miji. Lakini pia kuna mtu mpima ardhi, surveyors ndio wapima ardhi hao, lakini kuna mtu ambaye ni afisa ardhi, maafisa ardhi wao ndio wanaoandaa hati, na kuna wachapa hati, lakini kuna wathamini, mthamini naye mmoja. Kwa hiyo tunaona tuna changamoto kidogo ya uhaba wa watumishi. Sasa baada ya kupata kibali hiki, lakini pia tunategemea serikali kuu, wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha halmashauri ya Manispaa Dodoma inakwenda kupata wataalamu wa kada hii. Sasa halmashauri ya Manispaa Dodoma yenyewe imeamua kuchukua hatua kupitia mapato ya ndani, itatoa ajira za mikataba kwa wataalamu hawa. Ili lengo langu nilikuwa nafanya hesabu ya kawaida tu ya mchakato wa maandalizi ya hati. Ukipata wa maafisa ardhi 10, sasa ninao watano na yule mgeni ameongezeka wa 6. Kwa hiyo nikipata 10, wanne hawa nikawapa ajira za mkataba 10, na nikapata wachapa hati watano, manake na nikawapa tu nikawaagiza hawa wa maafisa ardhi kwamba kila siku anapokwenda nyumbani awe ameandaa hati 25. Kazi tu 25 tu. Kwa katika hawa 10 kila siku 25, utaona ndani ya siku 20 za kazi katika watu 10, kwa siku moja watu 10 watakuwa wamechapa hati ngapi? 250. 250 kwa siku 20, kwa maana ya mwezi mmoja, kwa sababu siku za kazi ni sio zote, ni siku 20. Siku za kazi zile tuseme 20 mathalan, utaona wamechapa hati takriban kwa mwezi 5,000. Kwa hiyo ninaona kwa kasi hii itanisaidia kuhakikisha wananchi wa Dodoma wanapata hati zao kwa wakati. Na labda tu awali niliwahi washirikisha waandishi wa habari baada ya kufanya tathmini Ya viwanja vyote ambavyo vilivyopimwa na CDA, na niliwaambia awali takriban viwanja 65,000, 65,000 viliandaliwa. Katika viwanja 65,000, viwanja 6,000 vilikuwa vya upimaji haujakamilika, yani vinaitwa demarcation, viko kwenye hatua ya demarcation. Na viwanja takriban 25,000 ni viwanja ambavyo tayari vilikuwa vimeandaliwa hati ile ya mamlaka, yani CDA, ile ground lease. Kwa hiyo utaona, nataka niwape ni hesabu ya kawaida, nataka nione namna ya mzigo kiasi gani cha hati kimebaki. Kwa 25,000 zote zina hati za CDA za ground lease, ambazo hizi 25,000 mchakato wake wa kubadilisha kutoka ground lease kuwa certificate, kutoka kuwa hati miliki sasa ya miaka 99 unafanyika Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo ukitoa 25,000 inayobaki ile yote, zile offer, barua zile za kupewa letter of allocation pamoja na zile demarcations ambazo watu walipewa viwanja. Kwa hiyo utaona kuna mzigo takribani sio chini ya katika 65 toa 25 unabakia na 40. Kwa hiyo kuna mzigo wa hati 40,000 zinapaswa kuandaliwa, mchakato wake uanze Manispaa ya Dodoma. Sasa kwa hesabu hii Rais niliyoisema kwamba kila mwezi tukiwa tunaweza kuandaa hati 5,000, ndani ya muda gani mtaona tumemaliza hati hizo 40,000? Hesabu ya kawaida ukichukua 40 ukigawanya ile chukua 40 milioni 40 gawanya kwa 5,000 utapata miezi 8. Kwa hiyo ndani ya miezi 8 Halmashauri ya Manispaa Dodoma itakuwa imekamilisha hati 40,000. Sasa ni hesabu ambayo tumeshafanya hatua hiyo, tumeshapewa kibali na tumeshapitia kwenye budget pia ya kuajiri ajira na pia kikao cha kamati ya fedha na utawala, Mheshimiwa Naibu Meya yupo hapa, wameshakubali na wameridhia kwamba tuajiri kwa mkataba ili kazi hii ifanyike haraka sana, pamoja na kwamba tunaendelea kusubiri serikali kuu, utumishi na ofisi ya Rais TAMISEMI watuletee wataalamu. Sisi tunachukua jukumu hilo, itakapofikia wametuletea wataalamu tutashukuru, lakini sisi hatuwezi kusimama kazi tukiendelea kusubiri. Upimaji wa viwanja. Upimaji wa viwanja, zoezi hili limekuwa likiendelea kwenye maeneo yale ya kurasimisha makazi yaliyokuwa sio rasmi kama Zunguni, maeneo kama Chang'ombe na Nkungu. Tumeshaanza kazi hiyo ya kurasimisha maeneo yale ambayo wananchi walijenga kabla ya mpango wa matumizi bora ya ardhi hujawafikia. Maeneo mengine ambayo tunapima ni yale ambayo wateja wetu wamenunua wao mashamba ya watu kwa mujibu wa sheria, wanatuomba kwenda kuwapimia. Tunatoa pia huduma hiyo. Lakini kama Manispaa ya Dodoma tumejipanga kuhakikisha na sisi tunachukua jukumu la kwenda kupima viwanja hivi kwa kutumia wataalamu wetu wa halmashauri. Lakini tunataka tuone tuipime Dodoma hii kama halmashauri ya Manispaa ya Dodoma yote ipimwe, kwa sababu unapozungumzia Manispaa ya Dodoma niliwahi sema awali kwamba hakuna vijijini. Hii yote ni manispaa. Kwa kuwa yote ni manispaa, tunataka ipimwe yote manispaa. Mungu akitujalia kwa mipango tulionayo, ndani ya miaka miwili upimaji wa manispaa ya Dodoma iwe imekamilika, kwa sababu ni eneo kubwa la kata 41. Tutaanza kazi mara moja ili tuhakikishe eneo lote linapimwa, na hii itatusaidia kuepuka squatter, yani ujenzi holela. Lakini pia tunashirikisha pia taasisi mbalimbali za umma na sekta binafsi ambazo zinajihusisha na masuala ya nini, ya upima ardhi. Tumeanza kuzungumza na watumishi housing, tayari wana vifaa na tumewaambia tuandikie maombi hayo ya kuingia sasa maridhiano, mkataba wa maridhiano na manispaa ya Dodoma kuanza upimaji wa ardhi mapema. Na leo hii CEO wao alikuwa ofisini kwangu pale akifuata kibali chake cha ujenzi kwa sababu ameshaanza kujenga kule. Tumezungumza, watatuletea tuanze kazi hiyo mara moja. Kwa hiyo kwa ujumla huduma zote zinaendelea vizuri tena kwa kasi. Na tumekubaliana kama manispaa ya Dodoma, kazi yetu sisi tutatue kero za wananchi, sio kusababisha kero za wananchi. Yale tuyakuta tuyatatue, tusitengeneze mapya kwa kushirikiana na wananchi wenyewe. Lakini rai yangu pia kwa wananchi wa Dodoma, lakini pia kwa Watanzania wote, Wanaokuja kujenga Dodoma, niwaombe wasinunue viwanja hovyo. Tumegundua kuna utapeli wa ardhi unaoendelea. Utaratibu wa kawaida tu wa kisheria na kwa mujibu wa kanuni na sheria pia. Tena hii ni sheria ya kimataifa. Actually it's a principle of international law ya caveat emptor. Inasema mnunuzi yoyote anapaswa kufahamu, inasema let a buyer be aware. Kabla hujanunua kiwanja au jengo, jiridhishe. Wapi unajiridhisha? Kwa mamlaka husika. Bure siku zote ni gari. Mtu anauziwa kiwanja kwa hela tu ya milioni 5, unaona hii ni ana mtu atakutapeli tu. Kwa hiyo nikasema niwaombe watu wote wanaotaka kujenga Dodoma, ofisi yangu iko wazi, anayenunua kiwanja ama shamba, anayenunua nyumba aje kuomba kujiridhisha. Atuandikie barua, tutamsaidia. Wataalamu wapo wa kwenda kumsaidia kujiridhisha kama hicho kiwanja kinamilikiwa na muuzaji wa halali. Kinyume cha hapo, kama atanunua, sisi hatutahusika. Tutamshauri aende mahakamani kudai haki yake. Kwa zile hati ambazo zimekamilika, ground lease, anakwenda ofisi ya msajili wa hati wa kanda kufanya search. Wakati fulani unaweza kauziwa kiwanja au nyumba tayari na mkopo benki. Yule mtu ameshindwa kulipa mkopo benki, anakuuzia nyumba ambayo tayari amechukulia mkopo benki. Kwa hiyo unanunua nyumba ambayo tayari benki ina mkopo nayo. Matokeo yake ukija kuingia kwenye nyumba hiyo, benki inakuondoa. Kwa hiyo ni vyema tukajiridhisha. Niseme tena, bure ni gari. Lakini pia kuna utaratibu mwingine unaoendelea ndani ya manispaa ya Dodoma. Kama nilivyosema awali, katika hizi 40,000 hivi viwanja 40,000 kutoa zile hati za CDA zile 25,000 viwanja hivi, kuna viwanja vyenye barua za toleo na kuna viwanja zenye barua za kupewa viwanja. Yani kuna letter of offer na letter of allocation. Letter of offer ziko 18,000 zo barua za toleo. Kwa hiyo mtu akiwa na letter of offer tayari ni mmiliki wa eneo. Mwenye offer ni mmiliki wa eneo kwa sababu ameshakamilisha malipo yote ya kiwanja. Lakini mwenye barua ya kupewa kiwanja, letter of allocation, sio mmiliki. Kwa hiyo utaona 22 viwanja 22,000, watu wote hawa wana barua nini za kupewa viwanja, hawajakamilisha umiliki. Kwa hiyo sio wamiliki. Kuna ambao tayari wameshalipia gharama zote za viwanja. Hawa tutakwenda moja kwa moja kuwaandalia hati, kwa kuwa mchakato sasa wa kutumia ofa kwetu haupo. Mfumo huu ulikuwa tu kwenye mamlaka ya ustawishaji makao makuu, lakini halmashauri zote nchini hazina utaratibu wa ofa. Tayari serikali ishaondoa utaratibu wa kutumia ofa. Akishalipia kiwanja anayetaka kumilikishwa malipo yake, akishapewa invoice ya malipo, akikamilisha malipo, anaandaliwa hati moja kwa moja. Ni vyema sasa nitoe rai kwa wananchi wote tena wa Dodoma, wale ambao wana ofa wasalende, wawasilishe ofa zao hizo ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma, tayari tuanze kuwaandalia hati. Lakini zile hati zilizokamilika, zile ground lease, zile hati za CDA zilizokamilika, wananchi wote watakwenda ofisi ya waziri wa ardhi. Wizara ya Ardhi ndio yenye mamlaka ya kubadilisha zile hati kuwa hati za miaka, kuwa certificate of right of occupancy, hati miliki za miaka 99. Kwa hiyo tumegawana, kuna ambazo zinaanza kwangu na kuna ambazo wao wanashughulika wao moja kwa moja. Kwa hiyo hati hizi 25,000 zinakwenda kule Wizara ya Ardhi. Lakini hizi 40,000 ambazo kuna barua za toleo, letter of offer, pamoja na barua za kupewa viwanja, hizi zote tunaanza mchakato wa manispaa ya Dodoma. Sasa kuna jambo linaloendelea pia na wananchi wa Dodoma wakafaa kujua. Kuna mtu alipewa kiwanja na mamlaka na CDA, barua ya toleo. Mwingine ana viwanja mpaka 40. Mtu huyu nasema kwa sababu nayajua. Ana viwanja zaidi ya 40. Ukimwangalia huyo mtu hajalipa hata kiwanja kimoja. Isipokuwa anatembea na hizo barua, anatafuta wateja kuuza viwanja. Yeye sio mmiliki. Yaani barua za kupewa kiwanja, letter of allocation, wewe sio mmiliki. Sasa huyu mtu ambaye ana barua ya toleo, barua ya kupewa kiwanja, letter of allocation, haja process kuwa offer au kuwa hati, hajalipa manake. Yaani umepewa kiwanja kwa barua letter of allocation na umekaa na barua ile unatafuta mteja uuze. Wewe sio mmiliki. Ukiuza unafanya kosa, unavunja sheria. Wewe ulipewa kiwanja, hujalipia na unauza kwa barua ile ya kupewa kiwanja. Wewe sio mmiliki. Kwa hiyo nitoe taarifa, nitoe notice ya siku 30 kwa wananchi wote wa Dodoma na Watanzania wote ambao wana viwanja Dodoma waliopewa barua za kupewa viwanja, letter of allocation, Walipie viwanja vyao ndani ya siku 30. Baada ya hapo, kuanzia leo, tarehe ya leo, tarehe 28 mwezi huu wa 8, tunaomba, na kwa kuwa utaratibu wa mamlaka ya ustawishaji makao makuu walikuwa wanapewa siku 14 toka tarehe ya kupewa barua ulipie. Yaani kupewa barua ya kupewa kiwanja ndani ya siku 14 ulipie. Kama hujalipia walikuwa wanachukua kiwanja hicho wanampa mtu mwingine. Sasa mtu amekuwa na hizo letter of, amekuwa na hiyo barua miaka miwili hajalipia. Ndio hao wanaofanya mtaani huko wanauza viwanja kwa watu. Kwa sababu lengo lake alikuwa kupata kiwanja, lengo lake lilikuwa kufanya biashara tena kwa njia si halali. Sasa utaona mtu ana miaka miwili, ana mwaka mmoja, ana miezi 6 hajalipia, lakini kwa mujibu wa barua aliyopewa kiwanja imempa siku 14 za kulipia kiwanja. Baada ya siku 30 kuanzia leo tutachukua viwanja hivyo na tuwape wananchi wengine. Na nyinyi waandishi wa habari wengi hamna viwanja, tutawapa na nyinyi mjenge tu. Hatunyang'anyi, tunatoa kwa mujibu wa sheria. Kunyang'anya jambo lingine na kutoa kwa mujibu wa sheria ni jambo lingine. Kumnyang'anya ni kumchukua kumnyang'anya maana kuchukua kiwanja ambacho mtu ana haki. Mtu ameshakilipia ni cha kwake. Mtu amebarua kupewa kiwanja hana umiliki. Kwa hiyo ndani ya siku 30 yeyote, nimekwambia takriban utaona kuna barua takriban ukitoa zile 18,000, 22,000 ziko mtaani. Watu wanatafuta viwanja, tunasema hakuna viwanja. Kumbe kuna watu wameshikilia hizo barua hawataki kujenga. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka kuna viwanja ambavyo hivyo vyote hivyo vilipaswa kupewa watu, lakini kuna watu wamevishikilia kwa barua za kupewa kiwanja. Sio mmiliki, na hata akienda mahakamani hawezi kushinda hiyo kesi kwa sababu yeye sio mmiliki. Alipewa kiwanja baada ya maombi, hakukamilisha kulipia. Kwa hiyo bwana, wewe ulipewa siku 14, sasa mimi namuongezea tena, aliyokaa miaka miwili, aliyokaa mwaka mmoja, aliyokaa miezi 6, namuongezea siku 30 tena kuanzia leo alipie, ili sasa tumwandalie hati amilikishwe kihalali kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wale wote wanaonunua viwanja kwa barua hizi za kupewa kiwanja, ofisi yangu haitampa ushirikiano. Ukija ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Dodoma, una mkataba umeuziwa eneo, aliyokuuzia anakwambia hii kiwanja changu, tena nakupa barua ya yeye kupewa kiwanja. Yeye sio mmiliki. Umiliki ni ofa au hati, ndio mmiliki. Kwa hiyo ukija kwangu nakwambia bwana, nitafutie aliyekuuzia kiwanja aje hapa. Kwa sababu tunajua watu wengi walikuwa wanachukua hizo barua kufanya biashara ya viwanja. Baadhi yao walikuwa ni watu ambao wanatumwa na watumishi ambao hawakuwa waaminifu wa mamlaka. Tumebaini hilo pia. Mtu tu fulani kwa sababu alikuwa mkuu wa nafasi fulani, anakuwa na viwanja 40, anatafuta ghost names au madalali, anawapa viwanja na barua hizo madalali watano, wanagawana viwanja 40, lakini mtu ni huyu. Tunataka Watanzania wapate viwanja wajenge Dodoma. Jambo lingine, kuna watu wana hati miliki za viwanja hapa Dodoma mjini. Tangu apate hati hiyo, ana kile kiwanja au viwanja, wengi wao wana viwanja wengi vingi. Ndani ya miaka 5 hajajenga. Ndani ya miaka 10 hajajenga. Nyinyi mna mashahidi waandishi wa habari. Mkipita mtaani huko mtaona, nendeni ile eneo la hoteli la Nachela. Mtaona kuna watu pale wamezungusha tu ukuta. Ujiulize ule ukuta umezungushwa lini? Piteni tu barabarani mtaona mtu kazungusha ukuta. Alafu anaacha kile kiwanja kipo vacant. Muda wote hajengi. Kwa hiyo utakuta haya matokeo yake mji unakuwa yani haukui kwa maana ya hapa kuna majengo, hapa bare land, hapa kuna majengo. Sasa watu hao wapewa viwanja miaka 10 iliyopita, wengine miaka 20 hawajajenga. Alichokifanya amechimba msingi na kuweka ukuta. Anasema nimeendeleza. Kwa mujibu wa sheria hajaendeleza. Sheria inamtaka jengo likamilike. Sheria inamtaka, narudia, jengo likamilike. Sasa na hii pia kundi hili Manispaa ya Dodoma inatoa miezi 3. Na hili kundi la pili ambalo ana viwanja hajaendeleza miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Kwa mujibu wa sheria ukipewa hati miliki unapaswa kuendeleza. Sheria ya mipango miji, Urban Planning Act, inakupa miezi 36 uendeleze eneo lako.
Sasa kama miaka mitatu, kama hujaendeleza ndani ya miaka mitatu hiyo, mamlaka inatwaa, haikunyang'anyi, inatwaa. Kutwaa manake kuchukua kiwanja kwa mujibu wa sheria. Kutwaa kunyang'anya manake kuchukua kiwanja kwa kukiuka sheria. Kwa hiyo kwa nia njema kabisa tumeona Manispaa ya Dodoma imekubaliana. Imekubali kwamba sasa anyway hawa wenzetu tuwape miezi mitatu. Mtaona maeneo Makole mkipita. Yaani mjini katikati hapa, hata mjini hapa ukienda maeneo utaona mwingine amejenga ghorofa moja pale, gofu ameacha. Tutamnyang'anya. Tutamnyang'anya na kwa mujibu wa sheria. Tutawapa watu wengine wajenge. Ushauri wangu ni utoe tu kwa hawa watu. Wengine utaona viwanja 10. Hawa land speculators. Yaani mtu ana viwanja 10 haendelezi. Sasa kwa hawa land speculators hao ambao wana hati, miezi mitatu kuanzia leo tutatoa viwanja hivyo kwa mujibu wa sheria. Na wala mimi sigombe na wewe. Nakupa tu notice hiyo ya miezi mitatu. Ukishindwa kuendeleza, kama huna uwezo wa kujenga, uza, mwenye hela ajenge. Na wengi wao ni watu wenye fedha, wenye kipato cha juu, wengine wakubwa, wafanya biashara wakubwa. Sasa utaona huyu mtu hana nia ya kujenga, lengo lake ni kufanya biashara kwenye ardhi. Sasa afanye biashara kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kumruhusu mtu afanye biashara kwa kuvunja sheria. Uvamizi wa maeneo yetu. Kumetokea tabia ya wananchi kujitwalia ardhi kwa kuvunja sheria. Kuna baadhi yao wanavamia misitu ya hifadhi, kuna baadhi yao wanavamia na kujenga kwenye viwanja vya watu. Niwaombe sana. Naona huruma kuona mtu anapopata hasara. Kuna bwana mmoja amejenga nyumba pale Area D. Tutashughulika naye. Ni dalali maarufu wa Dodoma. Kenda pale, na huyo dalali anajua viwanja vyote vya Dodoma. Yote. Kenda kajenga nyumba Area D na amepangisha kubwa. Kile kiwanja sio cha kwake, kilikuwa vacant tu, kenda kajenga. Na nyumba nyingine amejenga Nkuhungu. Tunashughulika naye. Hatuwezi kubomoa ile nyumba. Tunachokifanya sisi, tuambie bwana, hii kiwanja huna hati. Ni kweli si kweli? Anasema kweli. Hii kiwanja kuwahi pewa na mamlaka. Kweli au si kweli? Niambia sasa sikiliza, tunafanya uthamini wa kiwanja hiki. Utulipe hela yetu. Endelea na nyumba yako. Ili alipie, serikali ipate pesa. Hatuwezi kubomoa ile nyumba kwa sababu tunataka mji ujengwe. Kwa kuwa umejengwa kiwanja kabisa kwa mujibu wa mipango miji na ramani zetu, hatubomoi. Ila tunataka tulipe fedha, serikali ipate pesa. Tutapeleka wathamini wa ardhi pale na majengo, watufanye tathmini pale, tujue shilingi ngapi anapaswa kulipa, tupate ile pesa, tutoe huduma kwa wananchi wa Dodoma.